Mtazamaji wa Yagomba TV, hakikisha kwamba umesubscribe. Leo tunajifunza jinsi ya kupika vitumbua. Hapa niko na Bibiana na anakuelekeza namna ya kuweza kupika vitumbua au upikaji wa vitumbua. Kwa hiyo ni vizuri sana pia ukaweza kusubscribe kwanza. Yaani utakapokuwa umesubscribe YouTube yangu channel, unanitia moyo na kuona kwamba kweli unahitaji kuweza kujifunza zaidi, kwa sababu kuna video nyingi zitakuja hapo. Mimi naitwa Deogratias Yagomba pia. Utakapopenda kutafuta namba ya simu ni 0762956366. Leo tunataka kujifunza jinsi ya kutengeneza vitumbua. Niko na Bibiana. Bibiana, mtu ambaye hafahamu kabisa jinsi ya kuweza kupika vitumbua, nahitaji kufahamu hatua zikoje.
Hatua kwanza kabisa unanunua mchele au unatafuta mchele ambao ni mzuri, hauna mchanga. Kuna wengine wananunua chenga, lakini zile chenga zinakuwa sio nzuri kwa sababu zinakuwa na vichwa. Lakini ukinunua mchele unaupeta vizuri. Sasa inategemea ni kiasi gani ambacho unataka kupika. Kwa mfano sisi huwa tunapika kilo 20. Unanunua, unauosha vizuri. Ukishauosha, unaweka kwenye beseni, unavuja maji. Beseni ambalo tumetoboa toboa matundu. Ukishavuja maji jioni, tunaenda kusaga. Lakini mchana ile mida ya saa 7 huwa tunakoroga uji kwa ajili ya kuchanganyia.
Kwenye kusaga pale mtu kama ameenda kusaga ule mchele na amekutana na sehemu ambapo kuna watu wametengeneza wamesaga pia kile kimela ule wani wa pombe, vipi ule wa pombe, je, inawezekana?
Hapana, na wenyewe kwanza huwa wanafahamu kabisa, kwa sababu ile jioni na hata wanapoanza kutusagia mchele ni kwamba huwa wanasafisha kabisa, tuseme wanakung'uta unga ambao kama umo wa dona wa nini wanatoa. Kwa hiyo unakuwa ni unga wa mchele tu. Sasa ile mchana saa 7 unakoroga uji. Kwa mfano kwenye kilo 20 huwa tunakoroga uji unga wa sembe kilo 1.5 kwa kilo 20. Ule uji unatakiwa upoe kabisa, kufika mida ya saa 3 ndo tunaumua, tunavyosema kuumua. Una beseni kubwa, unachukua ule uji unaumiminia mle, unachukua ule unga wa mchele unamimina mle, unaanza kuukanda. Unaukanda, unaukanda mpaka unaona kwamba umelainika. Lakini hapa hapo unakuwa umeweka hamira hii ya chenga. Unaweka kiasi kidogo sana kwa ajili ya kuumua. Basi ukishachanganya hapo huweki maji. Kwa hiyo unauweka hivyo hivyo, unaufunika vizuri. Mida ya alfajiri ndo unachemsha maji ya vuguvugu kidogo, unaanza kudairuti ili ule uzito utafute unaotaka uzito wa aina gani. Ukishavuruga unachukua sukari. Kwa mfano kwa hiyo kilo 20 huwa tunaweka kilo 3 sukari ya mchele.
Kilo 20 ya
Tunaweka kilo 3 sukari.
Hivyo vitu vingine pia unaweka kiasi gani na kiasi gani?
Hamira ya chenga sana huwa tunaweka vijiko kama viwili vikubwa hivi. Alafu wakati unaenda kusaga mchele wako huwa tunapenda kuweka viungo kama iliki, unachukua iliki unazidumbukiza mle, unasaga pamoja na unga.
Kwa nini tunaweka hizo iliki? Kwa nini tunaweka hizo iliki?
Ili vitumbua viwe na vinukie, viwe na ladha.
Ndio na ladha.
Kwa hiyo ile asubuhi ukishavuruga ile sukari, ule uji unauona kwamba uko sahihi. Basi unatenga kikango chako cha vitumbua, unaanza kuweka mafuta kwenye kila kitundu. Tayari upishi unaendelea. Kwa hiyo ukiweka unamimina kitumbua kikipanda unakigeuza upande wa pili mpaka unapata rangi hiyo ya kahawia. Kwa hiyo unakuwa unaopoa vitumbua na kuweka vingine.
Ule uji wake haukai labda kwa labda masaa kadhaa hivi labda.
Ule tunauweka hivyo, kwa mfano unaukoroga ile mchana ili upoe, kwa sababu unatakiwa uwe wa baridi kabisa. Kwa hiyo ile kufika mpaka saa 3 ya usiku unakuwa umeshapoa. Kwa hiyo unachofanya ni kutoa tu ule utandu, kwa sababu uji ukiganda huwa unaweka utandu juu. Unautoa bandua ule utandu, unabaki na ule uji wenyewe.
Kwa wastani ukae masaa 3.
Kwa kupoa? Hapana, kwa sababu tunakoroga ile, yani ili mradi tu, kwa sababu ukisema masaa 3 uji unachelewa kupoa. Kwa sababu kama utaumua saa 3 alafu ukoroge saa 1 utakuwa bado una moto. Unatakiwa uwe wa baridi. Kwa hiyo tunakoroga mchana kabisa. Unauacha unapoa kabisa.